Nilikwambia kwamba hii ndiyo Land Rover Festival inayopatikana hapa mkoani Arusha kwenye viwanja hivi vya magereza kama sijakosea. Lengo la festival hii ni kuunganisha urafiki, kuunganisha biashara, kuleta zaidi watalii ili waweze kuongeza pato la taifa hususan katika mkoa huu wa Arusha. Unaiona gari fulani hivi ni kali sana. Hizi gari leo ziko nyingi sana hapa katika viwanja vya magereza mkoa wa Arusha. Gari fulani hivi ya kinyama sana inapendeza, hata kama ukiwa umekaa kama hivi, maana yake inaleta maana sana. Nataka nikuonyeshe uzuri wa hii gari, njoo unaweza ukaona kwa ndani hapa. Ni gari fulani nzuri sana, unaona ambavyo steering yake nyembamba. Yes, yani kigari fulani hivi amazing, kikali steering fulani, on iko hapa. Yeah, hii ndio maana halisi ya Land Rover Festival. Sogea kwa nyuma hapa uone ambavyo imekaa. Gari fulani hivi. Sogea kwa pale ili watu waone kwa nyuma. Ni gari fulani hapa, siti zimekaa ambazo watu mnaweza mkawa mmechill, unaweza kuweka begi. Hii ni sehemu ya kuvutia, unaweza ukadanda kama hivi unyama kwa umechill. Yani vyovyote vile unavyotaka kufanya. It's all about Land Rover Festival kutokea hapa Arusha. Wewe hujafika peke yako, unakosa mengi sana, unakosa elimu, unakosa ma connection mengi sana kutokea hapa Arusha, viwanja vya magereza. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea tu kuwa karibu na sisi. Uzuri-TV kila siku kila wakati bado tupo kwa ajili yako. Yo, what up? Naenda kuzungumza na mwenye gari hii bwana. Utamsikia mazungumzo yake yote na ametumia gharama gani mpaka kuhakikisha gari imependeza namna hii na ni ya muda gani hii gari. Eh bwana, oh my brother.
Vipi sasa?
Kama kawa.
Fresh kabisa vipi?
Sogea bwana karibu ili watu waweze kumuona. Inakuwaje?
Fresh kabisa vipi wewe?
Bwana kwanza hongera sana mwana.
Asante sana sana.
Gari fulani.
Gari ya kizamani fulani amazing.
Ilikuwaje mchakato ulikuwaje mpaka kwa kuitengeneza namna hii au ulinunua iko hivi tayari?
Amna, ilinunuliwa yani ikiwa vipisi vipisi tu. Ilikuwa body tofauti, engine pembeni, kila kitu. Yani ilikuwa ni scraper tu tuseme.
Kila kitu peke yake.
Kila kitu pembeni.
Kwa hiyo ukaanza mchakato wa kuiunganisha sasa.
Tukaanza sasa kushughulikia kwanza body, maana body ndo simuona hivyo nyoka kama body ndo muhimu, ndio muonekano wote.
Body ruler babu.
Kwa tukaanza na body kwanza, body ilivyonyooka tukatia engine na ikaendelea mambo mengi.
Hii injini yake maana ni ile ya gari yenyewe hii official au imejungwa?
Kila kitu hapo unachoona ni original yake, hadi engine ni original yake, hamna kilichowekwa.
Injini ni ya Land Rover.
Series 2 ya kwake kabisa.
Okay.
Hamna kilichowekwa yani mbali na hii gari, kila kitu ni original yake.
Imetumia gharama gani mpaka hapa imesimama na inaonekana vizuri? Kila mmoja anaipenda kupiga nayo picha, maana kama unavyoona mbele hapo watu wengi wanapiga picha, wameipenda sana gari yako.
Gari unique sana, lazima watu wapige picha.
Yeah.
In terms of gharama kweli sijajua, maana saa ingine kwa nasimamia mimi, saa ingine mzee, maana ni vitu mimi na mzee tunapenda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mzee alikuwa akipata time anatupia muda na hela.
Maana yake hela zipo zimetupwa za kutosha kutokana na kitu watu wanakipenda.
Yani imetoka na upenzi wa gari mwenyewe.
Kutoka kwenye Land Rover hii, aina ipi tena ya gari ambayo tunaipenda na tunasema kwamba ndo siku moja mimi ile gari lazima niikamate?
Kwenye yani tuongelee Land Rover nyingine au
Yes, Land Rover nyingine series hizi za Land Rover.
series zingine, labda tuseme hizi Puma hizi.
Puma.
Land Rover Puma.
Ambapo ni ipi hiyo kwa mtu asiyefahamu anayetazama Uzuri-TV saizi?
Sasa hapo kutofautisha, labda nikuonyeshe mfano wa nyingine hapa ni.
Ni hizi Defender ama?
Ni Defender ndio.
Defender new model.
Ni model ndio.
Hatari zile.
Zinakimbia balaa yani.
Ile ina speed ngapi?
Sijui mnavyojua na turbo kubwa na gia 6, yani inakimbia sio mchezo.
US dola ngapi ile kwa bajeti yake ya haraka haraka, labda kama umeshawahi kusikia za chini chini?
Sijajua kwa labda milioni 20 na ngapi, 25, 30.
Okay.
Ukipata labda kwa mtu hizi condition nzuri.
Okay. La mwisho sasa la kumalizia kuhusiana na festival hii ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda, unadhani jiji la Arusha linaenda kubasti kwa kiasi gani kutokana na festival hii ya kuwakutanisha wadau wenye Land Rover Tanzania na nchi za jirani?
Mheshimiwa namkubali kitu kimoja, yani akifanya kitu anafanya kwa yani to the fullest.
Okay.
Maana hata tulivyofanya rally ya pikipiki tulifanya everything to the fullest. Na unavyoona kama hii, yani kila kitu kinaenda as it is.
Okay.
Yeah. Umeona hapo, umeona magari yamekuja mengi, maana yani watu wanapenda vitu hivi. Yani aki arrange kitu anakifanya kweli uhakika.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuna haja ya festival kama hizi ziwe za kutosha ili kuweza kuinua zaidi mji wa Arusha kiuchumi.
Ndio maana hapo ukiangalia pia Wakenya wengi wamekuja, sio Watanzania tu, kuna Wakenya, kuna watu wa Uganda. Maana ukiangalia plate number pia kuna watu sio Watanzania.
Yeah.
Wameona kitu cha maana, wamekuja, wametoka huko walipotoka, wamekuja mpaka huko.
Okay. Bwana, mimi ni kushukuru sana kwa time yako, lakini pia nikuache uende ukaenjoy na Land Rover Festival. Unafahamika kwa majina gani pia bro?
Farid Mtula.
Okay.
Yeah.
Bwana, ni My brother huyu hapa na gari yake fulani unique sana na nikamtafuta mpaka nimempata na nimeweza kuzungumza naye hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Uzuri-Tv. Ni gari fulani ambayo hapa mbele tunakaa watatu, lakini nyuma kama unavyoona nyuma hapo kuna wana nao wamepoa. Wana fulani hivi nao wamepoa, wana mambo yao, wanaweza wakaa wakapata vinywaji, waka smoke pia, maana inaruhusu gari fulani ambayo si moshi ya uzuru, si ndio maana yake? Moshi wa uzuru kabisa ukiwa una smoke hapo.
Hatusmoke, lakini mambo ya vinywaji sawa.
Bwana, ni washikaji zangu bwana nao ambao wanapatikana hapa viwanja vya magereza kama sikosei Arusha kwenye Land Rover Festival. Hii imeandaliwa na Paul Christian Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa huu wa Arusha, Chuga moja, au sio? Kutokea hapa Chuga, Uzuri-TV kila siku kila wakati bado tupo kwa ajili yako. I'm out.